Ukombozi wa familia. Ulio hapa unawakilisha familia yenu. Nilio hapa nawakilisha familia yangu. Na hiyo ni furaha yangu. Kila familia tulio hapa, hata wale wanaotupokea wakiwa sehemu tofauti tofauti, wakapate kufunguliwa. Somewa Mwanzo 37 mstari wa 12.
Mwanzo kifungu ni kile cha 37 kuanzia mstari wa 12 inasema hivi: Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi mpeleke kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. 15. Mtu mmoja akakutana naye aliyekuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana nimewasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Aya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Yes.
Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika mbirika hii iliyopo nyikani, wala msimguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudisha kwa baba yake. Ikiwa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamfua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Fika pale tu. Hapo ingine ndo kujisomea. Tuombe. Bwana Yesu uliye na uwezo, uliye na mamlaka, ni wewe Bwana. Neno lako ndio hili Bwana, liko mbele yetu, na Bwana umeiandaa na sababu. Napoenda kupokea Kristo, tuombe kwako kashuke, tuombe ufunuo zaidi kwa kila mmoja. Na Yesu uliye na nguvu, uliye na mamlaka, ukanene nasi, nasi Bwana tukapokee kutoka kwako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Nimesema leo nitaangalia masaa yetu. Katika mahali ambapo tumesoma kanisa, tumekuwa tukishauriwa ama tukijifunza kuhusu ibada ya ukombozi katika familia. Na kila familia kuna yale madhabahu ambayo zungumza kinyume na familia. Inaweza kuwa imeinuliwa ama ilijiinua, ameinuliwa na wazazi wetu. Na kama vile ambavyo tuliona Jumapili iliyopita, ndipo familia ipate kukombolewa, Kuna haja ya kwanza tusameaneni katika familia zetu. Maana usiposema ama usipomsamehe mwenzio, hautaweza kuwa na nguvu za kukomboa ile familia yenu. Tukaona kana kwamba kuna watu ambao tuongeleshani katika familia zetu, lakini tukaona kuna haja zaidi ya neema ya msamaha. Ndipo napo uwepo wa Mungu upate kupenya katika familia yenu na watu wenu wapate kukombolewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana pasipo kufanya hivyo, familia itabaki kusukumana na kuhangaika na kuteseka na kitu ilicho kidogo sana. Wale watu ambao Mungu watumia kukomboa familia zao, labda hawajulikani, ni wadhaifu, ni wanyonge, lakini mtu kama huyo huwa anabeba ama Mungu mtumia kukomboa familia. Ndipo familia pate kupenya katika mapato, katika kila njia, ni lazima kukuwe kunaye mmoja Mungu ambaye amemteua. Ndipo kupitia huyo mmoja familia yako ama yangu ama yenu ipate kukombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaweza kutoshana katika familia zetu, na hatuwezi kutoshana hata katika ulimwengu wa kiroho, lakini kwa neema ambayo Mungu amekutunukia, ukiitumia vizuri, unaweza kukomboa familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mambo mengine ambayo yanatusumbua katika familia si mambo makubwa sana, ni jambo iliyo nyepesi mno na iliyo rahisi sana, kwa siku moja, dakika moja, na yote kuweko salama.
Amen.
Yusufu ndugu zake walimchukia pasipokuwa na sababu. Kuna watu ambao katika familia wana maono mazuri. Kuna watu ambao katika familia huwapa kibali na neema, lakini unapata na kwamba shetani anaweka chuki katika familia za watu. Walimchukia Yusufu bure tu, si kana kwamba alikuwa na shida, lakini roho ya chuki ikakuwepo ndani yao, ndipo Yusufu asipate kukomboa wana wa Israeli ama asipate kukomboa familia yao. Lakini je, kwa nini hii ilitendeka? Kwa nini ndugu zake walimchukia bure? Madhabahu ikiwa katika familia italete mambo ya chuki, italete mambo ya fitina ya kila aina, ndio msije mkakuwa na umoja wa kupata kuona mbele. Haya madhabahu iko na mwanzo mahali ambapo ilianzia, ndiyo ipate kupiga hiyo familia, ndiyo ipate kukua kana kwamba Yusufu anachukiwa bure. Haleluya.
Amen.
Unaposoma Ibrahimu aliinua madhabahu, na alipoyainua yale madhabahu ya giza, akasahau kana kwamba alikuwa amefanya agano na Mwenyezi Mungu. Aliinua madhabahu wakati ambapo alioa bibi yake Sara, akamwambia kana kwamba nimekaa bila mtoto, na hivyo muoe huyu kijakazi wangu ndio pate kunizalia mtoto. Yale madhabahu Ibrahimu akayainua, ingali ako na agano ameweka na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna madhabahu ambayo saa hii itakuwa rahisi kukula wewe, lakini itakuja kuinuka kwa kizazi chako. Wewe unaona unafanya saa hii ni kawaida, kumbe hujui kana kwamba yale unayofanya kuna madhabahu unainua, ikuwe ni mazuri, ikuwe ni mabaya, lakini yale madhabahu itakuja kuwa na nguvu kwa kizazi chako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibrahim aliinua madhabahu tu, na alipoinua yale madhabahu, baada ya Hana kuzaa Ismaeli, akamfukuza, akamwambia toka uende, na akaenda zake, na wakaenda zake. Ibrahim hakuwajali ama kujali yale, hakujali kana kwamba kuna jambo
Amen.
Ndio Yusufu akuje kuchukiwa na ndugu zake, ndio Yusufu akuje kukataliwa, kama vile ambavyo yale madhabahu ilikuwa inazungumza kuhusu Ismail, kama vile yale madhabahu ilikuwa inazungumza kuhusu ndugu yake Jacob na Esau wanapigana vita. Kwani ni roho iliyokuwa ndani ya kizazi ama ndani ya familia. Kuna roho na kuna roho na kuna madhabahu inaweza kuwa ndani ya familia, lakini na kukula pole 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 pole.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Yusufu Mungu akamtumia kupata kusimama,
Ndio yale madhabahu ikavunjike.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika familia zetu wapendwa, kuna mambo ambayo inafaa tukatane ama tuanze kupigana nayo mapema kwa ajili ya kizazi chetu. Kuna mambo ambayo inafaa uanze kung'ang'ana nayo wakati huu, uyavunje, uyaondoe kwa kizazi chako ama kwa anga yenu, for the sake of your family.
And the sake of your generation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana usipoyafanya hivyo, utapata wale huenda wazazi watoto wetu wakose hekima ama kizazi chetu kikose hekima kama hii tulio nayo, na upate kana kwamba tumewaachia yasiyopendeza ama yasiyo maana
katika kizazi chao. Hallelujah.
Amen.
Mengi unayoona saa hii ikitendeka kwako, na unapoangalia kana kwamba tuko kizazi cha nne katika familia zetu, na tukiwa kizazi cha nne tunapitia yaliyo magumu.
Kwa mfano, wewe labda kwenu wewe ndio umeokoka,
Labda wewe kweli unamjua Mungu, lakini wale wengine hawana hiyo neema. Labda wewe ndio ulihubiria mamako ama babako akaokoka, hata kana kwamba ingawa amekuzaa wewe umemzaa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Maana wewe ndio umemhubiria, ama akaangalia akasema nijue Mungu wako. Kwa hivyo unapata kana kwamba ingali mzazi wako ni mtoto wako wa kiroho kumlea, na unaweza pata kana kwamba wewe unapitia yaliyo magumu hata kushinda mzazi wako
Spiritually.
Kisha na maana wewe umejua njia aliyoyapitia Yusufu, baba yake Yakobo hakuweza kuyapitia, lakini aliyepitia yale, kisha na maana Israeli ipate kukombolewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza pitia magumu, unaweza pitia makali, unaweza dharauliwa, unaweza tengwa, lakini unapitia yale ndio familia yenu ipate kufunguliwa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yusufu alipitia mambo ya kila aina, akapitia mateso ya kila aina, akapitia mapigo ya kila aina. Kumbe alipitia yale ndio naye Mungu wa Israeli apate kuonekana.
Amen.
Unaweza kuwa umetengwa, unaweza kuwa unajiuliza maswali, unaona kana kwamba hata wewe hauna maana kwa familia, unaona kana kwamba hufai. Kama kuna watu walio masikini kwa familia, unaambiwa wewe ndio uko masikini. Kama kuna watu ambao wanaambiwa ni kisirani, kisirani unaambiwa ni wewe uko nayo, lakini jua kana kwamba unayopitia ni kwa ajili ya hiyo familia ipate kukombolewa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wanaweza kuwa wamekataa wewe, wanaweza kuwa wanapokuangalia wanaona wewe hauna chochote kile. Waliangalia Yusufu akamdharau, hawakujua kana kwamba huyo Yusufu naye mdharau, kuna wakati ama kuna siku ambao tutakimbilia msaada kwake.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa ukikaa hii Nairobi, hakuna mtu ameweza kukupigia simu. Hallelujah.
Amen.
Wanaangalia wanasema acha huyo akae. Unapoenda nyumbani hata wakutambui. Hallelujah.
Amen.
Wale wengine wanakuja na sukari nonono, wanakuja na sukari kwa na mkate. Hallelujah.
Amen.
Mzazi anasema, ai, hata fulani fulani alikuja tu. Lakini kwa roho ndani yake hapa
Lakini kuna wale anajuanga wamefanya nini?
wamekuja. Hallelujah.
Amen.
Lakini yale unayopitia sio kana kwamba unayapitia yale, ipo siku ambao Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atakuandaa ndio hiyo familia ikakombolewa.
Ndio. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa wanakuona kana kwamba Kilicho ndani yako na ambacho hiyo kitu ndio ambacho wanachopigana nacho.
Amen. Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema hiyo kitu kilicho ndani yako ndio wanachopigana nacho.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si Mungu akupe kuendelea hiyo kitu iko ndani yako.
Amen.
Iendelee kupokea nguvu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana niko na imani kana kwamba ipo siku ambao wanasema Mungu wako ndio Mungu anayetutetea. Ipo siku ambao wanasema tunataka kuona huyo Mungu wako, tunataka tupeleke mahali kuna huyo Mungu wako unayemwabudu, maana tumekaa, tumeangalia, tumeona wewe uko na Mungu ulio ndani yake.
Amen. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Usihangaike, usihofie, unayopitia ni muda mchache tu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Unapitia yale unayopitia ni ya muda tu. Ipo wakati ambao hiyo misingi ya madhabahu ya kwenu inaenda kutii sauti yako. Ipo wakati ambao ile maroho ya mababu na shosho itauliza kametoka ukoo gani na sio ketu.
Amen. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ipo siku tu.
Amen.
Wewe wapatie muda mchache tu. Huenda wanaangalia na uliza huyu mtu aina gani? Huenda wanaangalia, haleluya.
Amen.
Walipomuona Yusufu,
Pia no mundu makakoma taiwa musiko.
Kuna watu hata leo hii wakikufa kwa wazi wakaliliwa na mtu.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu hata wakikufa sasa hivi. Mama baba anasema ha. Asante. Ii, asante tumeondolewa mzigo. Ii, tumeondolewa mzigo. Ii. Kumbe ni kuandalia machozi. Lakini machozi kujifanya. Wanasema tumeondolewa nini?
Muziki.
Katika familia.
lakini wacha nikwambie kana kwamba kuna wakati ambao unakuja wanasema kana kwamba tunahitaji huyo Mungu wako, tunahitaji huyo Mungu, tumemwona na tumeona Mungu ndani yako, tumeona kuna kitu kilicho ndani yako.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Watajaribu mambo mengi, shindikana, watajaribu biashara zao.
Mm.
Kuna wakati ambao itaenda isimame, wewe unaendelea tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupeleka pole pole tu, hata kana kwamba wako na kazi.
Amen. Amen.
Kuna wakati ambao unasahau, lakini unaendelea pole pole, maana aliye ndani yako hata ukisahau ako ndani yako, kuna kitu kilicho ndani yako, na hiyo kitu kitafanya kazi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninasema hata wewe Mungu anakupeleka tu.
Mm.
Hatujaambiwa ni miaka ngapi ambayo Yusufu alikaa. Na hata sisi kama tumeambiwa mimi sijui. Sijaiangalia. Sijaijua ni miaka ngapi ambayo Yusufu amekaa. Alikaa kwa Misri. Sijaijua alikuwa na nia gani. Hata ujua watu walikuwa na nia gani. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangu ya maona kwa ndo atoa mazi ndizo kutinza kuona kwa ni asu. Mwetu sio tutinze munake kalengana kwa sio atuye mwema. Lakini kuna siku ambayo itakuja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wenda makazi no siku la watu mtika yake muona.
Huenda wanasemanga hata mahali umeoleka wataenda kumwona, ametusumbua sana, kae na huko.
Ona ukipanga safari ya kwenda kuona kwa nyumbani, unapata mama amenuna. Umekaa miezi miaka miwili hujaenda nyumbani, unapata mama amenuna. Ukite kuki.
Ulikuwa umekuja huku kufanya nini?
Na walikuwa wamekuja salamu tu.
Amen.
Kumbe wanaibia muona wote chao.
Kwa kuwa wanaonanga ukiwa wewe si chochote.
Haona chochote kile. Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa siku, haleluya, haya madhabahu ya ukoo wana familia ya kwenu, yale madhabahu ambayo ni mababu na shosho yetu itaenda kujua kana kwamba kuna kamutu kalio kisirani ambako akamutu tunachukia akana shida, kanasonga mbele, kanatikisha misingi ya ukoo, kanatikisha misingi ya familia.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Wote wataenda kukuinamia, wote wataenda kuinama mbele zako, waseme huyo Mungu wako ndiyo Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Walimtesa Yusufu, wakaona kana kwamba, lakini ipo siku walisema, Yusufu, tumekuja tunaomba msaada.
Ndio.
Yusufu, tumekuja.
Oh mighty God.
Haleluya.
Amen.
Ona mayezi mepata.
Hata wakujua.
Wanaokutendea sasa ndio na mtendea yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaoyatenda kwako saa hii wakikudharau wakikuhukumu bure, hawajui nini wanatenda.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hata akuwe ni ndugu yako, akuwe ni dada yako, akuwe ni mama yako, ni baba, hawajui wanachotenda. Haleluya.
Amen.
Aliye ndani yako ako na kazi nawe.
Amen.
Na kazi yako
Amen.
Amen.
Unayopitia saa hii ni maandalizi. Haleluya.
Amen.
Unayopitia saa hii ni maandalizi. Maana najua Mungu ako na mpango mwema na sisi, ako na mpango mwema na wewe.
Amen. Yes. Ndio.
Hiyo unayopitia saa hii, Mungu anakuandaa. Mungu anakuambia kana kwamba itakupeleka mbali, itakupeleka mbali.
Amen. Amen.
Maandiko inaniambia kana kwamba baada ya kutesa Yusufu, baada ya kumgusa, baada ya yaliyomtendea, kuna majira ambao walihitaji msaada kwake. Kuna majira ambao familia yenu, ndugu zako, dada zako, mama yako, baba yako watahitaji msaada zaidi kwako.
Amen. Ndio. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wacha wale wengine waendeshe magari.
Majira yao ni saa hiyo.
Ndio.
Wewe mama unafurahi kwa kuwa umemwona ndugu yako amekuja na Probox, amekuja na Toyota. Sawa, ina shida. Mimi yangu sio type hiyo. Si mtu mwambie yangu sio type hiyo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyu amekuja na Probox sawa, yangu sio type hiyo mimi. Hallelujah.
Amen.
Najua kuna wakati akuleta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, yati.
Nasema hivi,
Baby na yakayukite.
kuna gari yangu inakuja.
Na itakuwa ya time hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii time uko nayo iko chini.
Ndio.
Usinidharau kwa wakati huu. Usinihukumu mimi masikini kwa wakati huu.
Ndio.
Hiyo pesa, hiyo biashara unaofanya, mimi naona ikiwa ndogo. Mimi naona ikiwa ya chini sana.
Ndio. Yes.
Ile biashara ambayo Mungu ameniandalia sio ya aina hiyo.
Ndio. Amen.
Unanidharau wakati huu. Wewe niondokee tu, niheshimu tu.
Ndio. Yes.
Kuna majira yako ambayo inakuja.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Walimdharau wakaona
Hallelujah.
Amen.
Onena ndo kana sukari kilo kimwe
Hata kama unaendanga na sukari kilo 1 na mkate moja tu na mafuta ya kupima lita 1 na sabuni ya 50 tu, shopping ni 500.
na mkate omwe na moto mmoja na lita omwe na sabuni wa shilingi 50. Shopping ya manata. Kuna wakati afanya shopping ya 50,000.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usinidharau wakati huu. Haleluya.
Amen.
Usiniangalie majira haya nipo, usinione wakati huu, angalia kilicho ndani yangu, maana ukikiangalia nayo mbingu utaona mbingu.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukikiangalia utaniheshimu, yaani mtaniheshimu, madhabahu ya ukoo mtaniheshimu.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana waliona Yusufu hafai, wakaona kana kwamba huyu.
Amen. Ndio. Yes.
Kwa sababu family zile ana kuna family sisi kuna familia zile zinakuanga na ikuja. Kuja ni nini?
Madharau.
Kuna familia zile zinakuanga na madharau sana. Hallelujah.
Amen.
Madharau imeanza kwa baba, kwa mama, kwa ndugu, kwa dada. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu hawezi enda nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Ile siku nilipeleka shopping ya karatasi ndogo tu ya 500. Kumbe ndugu yako alikuja na ya 2000. Huyu akakula kuku. Aja. Akakula githeri. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kwani yeye anaoma? Hallelujah.
Amen.
Yule alikuja na shopping kubwa ndiye anaambiwa, "Eh, si wa mwana." Kuna watu, kuna familia zingine wala si kweli.
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Ya, kuna wengine ambao anachinjiwa mbuzi wewe chinjiwa. Maana naambia wakati wako nakuja.
Wakati wangu unakuja.
Hallelujah.
Amen.
Hayo nayo pitia ni Mungu anakuandalia hiyo familia kuliko wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo madharau ndogo ndogo ako nayo, ipo wakati na siku ambayo hiyo madharau wataibadilisha kuwa heshima, wanakuheshimu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hiyo madharau
Hallelujah.
Amen.
Wewe ndio hujapelekwa shule. Wale wengine walisoma mpaka form 4 wakaenda college. Wewe ulipofika class 6 ama 7 uliambiwa enda ukachunge. Ulipofika class 6 ukaambiwa enda ukaolewe. Kwetu wasichana wasomangi. Labda uliambiwa, si kweli? Mesoma ni mwana isuno akaitevya.
Watasomesha hao vijana na wewe tu utawasaidia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
si kana kwamba alikuwa school fees, waliangalia wakasema hapana, huyu,
Alipata marks ya 100.
Alipata maksi 100 tu.
Hallelujah.
Amen.
Hawezi kupeleka hata kama ni college ya polytechnic, wanasema hapana, huyu ni waenda kuolewa. Huyu ni wa
lakini sio wewe. So hiyo masi uliyopata, hiyo iliyokuwa ndani yako ilikuwa inapigana nyota yako.
Ndio.
Hayo maroho kana kwamba huyu tukimwachilia ainuke, hii familia itakuwa msirani.
Yes. Ndio.
Lakini waambie kana kwamba ni wakati wa kuinuka, ni Kuinuka, waliokudharau watakuheshimu.
Amen. Amen. Yes.
Maroho ya ukoo itakutii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakatae wakubali familia yenu itakombolewa.
Amen.
Wewe ndio utakuwa msaada kwa familia yenu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawajasoma sana kama wao. Wao wako na madigrii, wako na PhD, lakini watakujia maono kwako.
Ndio.
Oh my God.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Walikujia maono kwa Yusufu. Wakamwambia Yusufu akwenda kwa kukuvukia.
Tumekuja huku kweli.
Haleluya.
Amen.
Wache tu wakuwe na hizo ndoto, hatujakataa.
Sika na kwamba ndo ya timondo kilasini.
Si kana kwamba tulikuwa wajinga darasani.
Lakini kwa maroho ya kweli kwenda katanga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama yeye ako na digrii moja, maroho ya kweli ndio tukimwachilia atachukua digrii 7.
Ndio.
Haleluya. Na hii familia itapenya.
Amen.
Si kana kwamba uko mzuri ulikuwa mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kana kwamba uko na maono, kuna maono ya kifamilia kushinda wao. Ndio maana unaona wanakutenga.
Haleluya.
Amen.
Nasema ndio maana unaona wanakutenga. Si kana kwamba una maono, maono yako ni ya maana, lakini wanakutenga maana maroho ya ukoo yanajua huyu akileta maono, hii familia itakombolewa.
Ndio. Yes.
Waambie wakati ni sasa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie ndio kama mbona uendete.
Waambie hautakaa mahali pamoja unaenda.
Haleluya.
Amen.
Wakatae wakubali, wataenda kukubaliana wewe.
Ndio.
Ipo wakati ambao walifika ya oh my God, imagine waliosema auliwe, wakasema hafai, wakienda kumpata amekaa State House.
Yes. Ndio.
Waliokuwa na kuasha wanasema huyu sio wetu.
Yes. Ndio.
Nusu na kwa ndio kuudhia.
Unajua kuna watu wanakuwa na madharau sana.
Haleluya.
Amen.
Mkikaa wanaongea na mababa wanauliza kwa kweli ndio kama itue.
Wanaulizanga kweli wewe ni damu ya kwetu wewe.
Haleluya.
Amen.
Waambie hata wewe sio damu ya wewe, ni damu ya Yesu Kristo. Na waambie safari yangu iko mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakuja, nitaanza na wewe sosio niondokee, babu pande hiyo niondokee, na wewe nitakapopenya utajua Mungu wangu ni nani.
Amen. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yeshua kana kwamba wamemaliza Yusufu, kumbe wako kana kwamba hii ndio kumwanzilisha maisha. Oh my God.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shika sana chote ulicho nacho. Usimwache adui shetani akafanya nini? Akauya.
Akaimba.
Haleluya.
Amen.
Maana iko wakati, haleluya, waliona kana kwamba huyu tumemmaliza, wanaona kana kwamba uendelee, wacha tu, ipo wakati ya hayo maroho yenu ya ukoo itaenda kukuondokea, na watasema kana kwamba kumbe huyu vile alivyokuwa Mungu ako ndani yake.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Wenda wale wengine na ndugu zako dada zenu waliolewa na harusi, wewe ndio mtu kuolewa na harusi. Na ndio maana wanatengangwa. Waambie haleluya.
Amen.
Waambie relax. Onoka masomo ile na sio mwenyewe.
Hata utawasomeshea watoto wao.
Haleluya. Uka masomo ile na sio.
Utawasomeshea watoto wao.
Haleluya.
Amen.
Ona wakoka harusi. Oneka mkabingwa harusi na miaka 90 tabadilika.
Hata kama utabadilisha harusi kwenda
Haleluya.
Maana tunaye Mungu aliye ndani yetu.
sasa hivi watoto wao. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine vile ambao ndugu zao walipojua huyu ni Yusufu,
Oh mighty God.
Yes. Amen.
Mimi yako kumbe la pesa ni wo.
Wakakuta ya kwamba kumbe yule tuliyekuwa tunamtesa ndiye huyu.
Haleluya.
Amen.
Hiyo sehemu ya kicheka mnapiganianga, utawaachia utaenda kununua yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukameta mfungo wa nyumba.
Utawaita mkafungue nyumba yako.
Haleluya.
Amen.
Kwa kemele nyumba ya kawaida.
Wakuje wapate jinsi nyumba ya kawaida.
Haleluya.
Amen.
Makiasi yao na maimu.
Wakisema uko na majini,
Makasi yana kwe.
watakuwa wanasema, kwani brother amechukua mapepo?
Majisone na abia ndo kanoto.
Hawezi wakasema kwa sauti kubwa usisikie.
Makinani na bina unawafunga. Sawa. Makinani na bina makena utawafunga tu.
Wakinena kwa sauti utawafunga.
Haleluya.
Amen.
na maana hawezi ongea, ndio watakaa waseme wacha tukubaliane.
Yui nukule kwa Yesu kaburi.
Ninakuuliza, kwani uliongea kuwa tajiri?
Masikini hawezi sengenya tajiri. Hata akisengenya tajiri, hiyo ni kelele ya juu iko mahali tu. Haleluya.
Amen.
Maana kiwango chako hakitakuwa kiwango chao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuinuliwa kwako hakutakuwa kwao. Haleluya. Ni lazima kutakuwa na tofauti katika familia.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanafikiria wakati ambao Reuben na ndugu zake walipoenda kwa Yusufu angeweza kuongea, walinyamaza.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Maana waliangalia huyu mtu tulimtesa, lakini amebarikiwa, tufanye nini?
Oh mighty God. Ona mamu ona susu ona mamu ona ndadiwa makatha mamoke kwako.
Hata mamako na shushu yako na dadi yako wataama wakuja kwako.
Haleluya.
Amen.
Matakuatia mahali ambapo
Watakufuata mahali umehamia.
matakuatia mahali ambapo,
Watakufuata mahali umehamia.
maana kule kwingine kumeishiwa. Haleluya.
Amen.
Ni haya nimenekia
Kwa kuwa wale wengine wamefanya nini?
wameshiwa na wanajua kana kwamba Yusufu amepatiwa mahali alipo Gosheni ni mahali kuzuri.
Amen. Amen. Ndio.
Kwa tufanye nini? Hata kana kwamba Yakobo na ndugu zake walimkataa Yusufu, kwa ndugu za Yusufu, ndugu zao walimkataa Yusufu, kuna wakati ambao walimfuata wakasema, huyo ndio mwangaza kwetu.
Ndio. Ndio.
Mungu akufanye kuwa mwangaza kwenu.
Amen.
Mungu afanye jambo leo hii, ukawe ndiye mwangaza.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Ni asiati Mungu afanye jambo ndio kuwa mwangaza kwa familia yenu, maana kuna wakati ambao hata kana kwamba alimkataa, kumbe Yusufu amefanyika mwangaza kwa Yakobo na ndugu zake.
Nasema hivi. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Hata wewe leo hii hayo madhabahu yako kuachilie, ufanyike mwangaza kwenu, ufanyike mwangaza kwa ndugu zako na zako, mwangaza kwa wazazi wako.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimekuambia uliyoyapitia ni maandalizi tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeshindika udhinite mununi kuja Mungu ya kwetu kwa.
Umeteseka sana kwa kuwa Mungu anakuandaa.
Haleluya.
Amen.
Ndicho kuwa muno ya nyuma.
Ndio maana unaona unayapitia hayo yote.
Haleluya.
Amen.
Udhinikite ukathinika ukathinika ukathinika.
Umeteseka ukateseka yote.
Maana Mungu anakuandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona kula sini nokani nyono.
Hata unaulizanga nitaenda nyumbani.
Sasa tunaenda Disemba ukule ninoka ningeka ndina kio.
Unauliza nitaenda nikafanya nini?
Utaenda nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona madima wa wewe wacha ukule kuku ukule mbuzi wewe kula githeri tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakufanya kwa mwangaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakataa wakubali, nasema Mungu wetu anaenda kufanya kuwa mwangaza kwa ajili ya hiyo familia.
Ndio. Amen. Amen.
Hayo madhabahu ya ukoo inaenda kutii sauti yako, inaenda kuiamurisha, inaenda kuanguka, inaenda kukuachilia, na wote wa familia watakufuata.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nasema wote wa familia watakufuata wewe.
Amen.
Kuna watu ambao wametengwa. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti kwa kuwa uliolewa ukaachana na mzee wa kwanza. Wanasema ai, huyu yake na kuti na kwendele ciana bamusi.
Huyu na yeye kazi yake imekuwa ni kuleta watoto tu hapa nyumbani.
Waambie saa ni wakati wa nyota yako kung'ara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni wakati wa nyota yako kung'ara. Haleluya.
Amen. Amen.
Wakatae wakubali, unaondoka, unaondoka, unaondoka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatae wakubali, wataomba msaada kwako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tuibembele sana.
Tuache kubembelezana.
Watu wamepitia magumu kwa familia, watu wametengwa kwa familia, na si kana kwamba wako na shida, ni ile nyota iliyo ndani yao.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa huyo mtu anapigwa na maroho ya ukoo.
Ndio. Yes.
Waambie leo hii ni leo, ni kuna kitu kinatendeka. Hiyo misingi inaenda kutingishwa, hiyo mauchawi yao inaenda kuondoka, waliokufunga.
Amen. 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 Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Kwi andu mati ndungata ni ndungata chao ndungata.
Maisha ya utumwa, maisha ya utumwa.
Ndungata ni nini? Haleluya.
Amen.
Etukethia wa bailo ni kwithia mburo wa kunde sike nu kita walwanga.
Ati Tunakuwa tuko hapa Nairobi kwa kuwa bradhangu, bradhako anajua tu mnafanya vibarua.
Hello. Mumetindaji? Nenda niko kalimia kibarua.
Nilikuwa nataka ukanilimie
Uilobi.
na uko Nairobi.
Na kilobi ta.
Na yeye ako Nairobi kama wewe.
Anakuambia ndo kumlimia. Kwani uliambiwa hivyo? Uliambiwa hivyo? Onele yangu ataya ni kwa milioni.
Hata kama napatanga 100 ukipata milioni.
Haleluya.
Amen.
Siku yangu ni leo inakuja.
Amen. Amen.
Kama watu wamepitia magumu, tunaweza haleluya.
Amen.
You cannot andika msiweni, ni kweli ama si kweli? Sengo vitu leo kasi yu nangataja kaseka, ngataja kindu biyowe.
Saa ingine unapitianga unasema hata nikimwambia huyu kitu chochote changu ataenda kunitangaza huko.
Hiyo ndanga saku ya. Akamgwa kuja hapa nyenyoka.
Wacha nibebe tu mzigo wangu peke yangu.
Hata Yusufu hakuwa na kumwambia, lakini mbinguni kuna mtazamo.
Amen.
Haleluya. Mungu anatazama unayopitia, anajua unayopitia, na ipo wakati wako utafika.
Amen.
Asipoonenga kibarua uko Nairobi, uko mingi msipermanent.
Hawa wanakupatia kibarua. Hawa wanakupatia kibarua, wakawapatia kibarua wewe mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nenda kutuma msiukeke watu.
Nilikuwa nataka nikutume nyumbani ukafanye 1 2 3.
Mungu anamukaa
Mtu ako na bibi, ako na bwanake,
ena mtumia wake. Ela nina. Nenu mwene lao tu mambo misina sitame.
na nyinyi mnaokubali kutumwa manyumbani na madada zenu na mandugu zenu,
Ni masitame ni mambo menu. Kwa mtindao mnatumikanga nyinyi hamuna standi zenu za kustandiana. Sio
mnakaa hivyo, kwani nyinyi hamuna misimamo yenu?
ya kusimamiana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie leo ni leo. Haleluya.
Amen.
Hayo maroho ya ukweli leo ni leo hii inaenda kuondoka. Yesu wangu atawale, Yesu wangu anibariki, na mbingu likubali, mbingu lithibitishe baraka zangu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amina.
Akisiniruhusu nifike hapo leo. Tutaendelea Jumapili. Ni kweli ama si kweli? Kwa maana naona hii hali ya anga niko na watu ambao wangu wanaenda mbali. Tuombe kwa ajili ya neno. Bwana, tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa neema zako. Na asante kwa mbingu ambayo imekubali ibada hii. Asante kwa wote ambao tumefika siku ya leo. Na ni asante kwa wote ambao tumepokea ibada hii katika ibada ya mitandao. Wote Bwana wa majeshi, tuko pamoja na tuko pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Mungu, fuatilia neno lako hili iliyo na uhai na iliyo na uzima, ukaitimize. Na kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Simama kwa miguu yako